Kafiri and Clara, no, I'm so happy that you guys mmejitokeza hapa to be united as mke na mume, si ndio? And we know that for the witness wenye wako hapa, they should witness that this thing was not fake, si ndio? And I'm very happy that I, as the commissioner of oaths, I'm going to unite you guys. And before that, I wish that you could make your own vows. Yeah, so go ahead.
I, Kafiri, do take you, Clara, to be my lawfully wedded wife. I promise to love you. I promise to cherish you in times of trouble, in times of sickness, for better, for worse, till death do us apart.
I, Clara, do take you, Kafiri, to be my lawfully wedded husband. I promise to love you. I promise to cherish you in times of sickness and in times of health, in times of sorrows, in times of happiness. I promise to be with you all the days of my life, till death do us part. I love you.
Ah, wow. Now, I, as the commissioner of oaths, I wish to join you guys as husband and wife. Right? Now, I can see that you've made your oaths. Now, I wish you guys to sign your marriage certificate so that we may declare you husband and wife.
Oh my God, mambo.
Oh,
Oh, kipenzi, I missed you.
I missed you.
Uko peke yako?
Okay.
So, unapika chai?
Napika chai.
Can I join you?
That will be so nice. Come on.
Yeah, of course. Wow. I see. Kwani una wageni ama ya kwangu?
Ah, babe, si niwe tu Nilikuwa nimengoja.
Really?
Acha tumalize chai.
The best. You're the best, darling. Unajua nakupenda sana na sioni nikiacha nikikupenda baby.
And you know you are the best.
Mimi nakupenda sana. Unaona?
Si unajua pia mimi nakupenda babe.
Ah, hilo nalifahamu tu. Hilo nalifahamu. Mwanzo mimi nataka tuje tuishi pamoja, tuishi wote.
Babe, na hiyo itafanyika.
Lini sasa baby?
Babe, itafanyika.
Unajua mimi nimengoja muda mrefu lakini sioni yani. Mimi natamani sana yani nikiona tumeishi watu wawili. Hapo ndio furaha yangu, unaona?
Babe, nakwambia kila kitu ni step by step. Utaona tu nimehamia huko kwako nikiishi na wewe. Si unajua pia mimi nataka niishi na wewe.
Yaani unapopika chai najua tu natamani sana tuishi wote.
Na unajua nakupenda.
Alafu unajua mimi siku zote nimeshindwa kuoa, yani sitaki kuoa kabisa kwa sababu nakupenda.
Na babe, si unajua muda utafika tu.
Najua lakini babe, nataka unihakikishie, unaona?
Babe, I promised you I'll move in with you.
Unihakikishie kwamba but when darling, really?
Just give me time. Nipe muda kidogo tu nimalizane na huyu mtu mwingine. Alafu tutaishi pamoja.
Alafu tunaamini kwamba hajui anything kwamba sisi tuko na wewe. Hope hajui kitu, si ndio?
Ajuaje lakini kosa ajui kitu.
And you know what, dear?
Yes.
I have something to tell you today.
What's that?
Nataka ukae hapa kwanza.
Okay.
Good. Na siku zote wanasema kwamba mti wenye matunda ndio unarushiwa jiwe. Baby, na mimi baada ya kuona mti huo ilibidi nirushie jiwe walau nipate tunda moja. Nakupenda sana babe.
Nakupenda pia.
I love you so much.
Na si unafahamu kuwa nakupenda pia.
I know.
Na nataka kuishi na wewe siku zote za maisha yangu.
I know, babe. Oh my God, baby.
I want to love you like no one has ever loved you.
Babe. You're the best, darling.
I know.
I know. So babe, kama umeniahidi hivyo, mimi nitashukuru sana, alafu nitakuja sawa sawa.
Kwambia tu nipe muda kidogo tu.
Alafu binti mwenyewe mrembo, yani mrembo, mtoto mwenyewe mzuri tu, tabasamu nalo, si niangalie basi. Yani mtoto mzuri tu. Mimi nakupenda sana baby. Alafu huwa anasema siku zote kwamba yani sijui Eugene alikuwa wapi, sijui alikuwa wapi akanitangulia, maanake ningekuona wa kwanza ujue. Yani mimi nakupenda sana baby.
Nakupenda. Ay babe, chai. Si angalie chai.
It's okay, babe.
Babe, unajipodoa sana hivi, kwani unaenda wapi leo?
Babes, nilikuwa nimekuambia kuhusu catch up yangu na Brenda. Tumekaa sana kutoka tuonane.
Ah, akili yangu saa zingine sawa.
So tukaset this weekend.
Okay. Sawa sawa, haina shida.
Sema ni leo. Babe, umenionea mafuta yangu.
Nimesahau, si mafuta umeweka tu hapa saa hii.
Umeekelewa. Oh, asante.
Alafu babe,
Yes.
nataka ni tuzungumze kuhusu ndoto ya jana.
Aya, ulikuwa umeniambia utaniambia kuhusu ndoto yako ya jana.
Samahani sana, singeweza kuambia jana kwa maana ile ilikuwa inanisumbua sana na singeweza kukuambia. Lakini unajua babe, kwa maana ulisisitiza sana nikwambie.
Niambie, nakusikiza.
Yaani sikuweza kuamini kwamba yaani wewe na Kafiri mnaweza oana kwa ndoto.
Babe, mimi na Kafiri, Kafiri rafiki yako, kuoana, hiyo ni ndoto tu na haimaanishi kuwa kwa sababu uliota ati itakuja kutimia. Haimaanishi hivyo babe. Tena wewe ni Kafiri. Haiwezekani.
Yenyewe haiwezekani.
Haiwezekani.
Sawa sawa, lakini sawa tu, yenyewe haiwezekani.
Tena ni rafiki yako.
Najua naelewa.
Karibuni sana jamii ya kina Eugene, na tumewakaribisha hapa kwetu. Mkuje mjihisi nyumbani, manake jamii inapaswa kukutana katika mambo na kuoa, na ni vyema sana kaka wetu hapa amekuja Eugene, na kama familia yetu sisi pia tuko na desturi ya kwamba kama umekuja kuoa ni vizuri uone kina msichana wamekaa wapi, wanaishi wapi, na ni vyema umekuja.
Asante.
Na huyu Clara ni dadangu mdogo ambayo tumekuwa naye katika hii familia tangu wazazi wetu waage, na tumemtunza. Tuko na hakika kwamba kama wewe Eugene, kama unamchukua dada yetu hapa utamtunza. Ni kweli? Na hiyo itakuwa vizuri. Ama Mariam, una jambo ya kusema?
Ningetaka kusema kwamba huyu dada yetu ni mzuri sana, tumemlea vizuri na tungependelea umtunze, tusiwe na matatizo na kujuta baadaye.
Kikweli tumeshukuru sana Bwana Bakari kwa kutukaribisha katika nyumba hii, na huwa ni jambo la busara wakati familia zinakutana, hususan tunapofanya jambo kama hili, maana hili ni jambo la heshima kubwa sana.
Karibu. Kweli kabisa.
Sasa sisi tumeshukuru, tumekuja kwako ili kwamba kumchukua huyu binti Clara ambaye rafiki yangu Eugene ambaye amemchumbia muda mrefu ili kwamba waingie na wakaoane. Labda kukutambulisha tu wale ambao tumekuja nao, huyu ni dadangu anaitwa Amina, na huyu ni anaitwa Fatuma, na pia ni dadake Eugene, dadake mkubwa.
Karibuni sana.
Ya kikweli tumeshukuru na tunatarajia kwamba familia hii ama uhusiano huu utakuwa ni uhusiano ambao ni wa kudumu, na tuone hali itakuwa namna gani.
Itakuwa ni wa kudumu. Kakangu Yohana,
Ndio.
unaweza washauri vipi? Umejua huyu ni dada yetu na anatuacha. Jinsi tumemtunza.
Kwa kweli mimi niko hapa kama ndugu mdogo na hawa unaona hapa ni ndugu zangu wakubwa. Kwa kweli dada yetu hapa Clara nimesoma nikiwa chini yake, nampenda, nasikia uchungu sana nyinyi mchukue, lakini ni sawa. Naomba tu mtunze vema, kitanda chake hakijavunjika chumbani mwake. Naamini kule mkishindwa naye nyinyi mtaturudishia tu. Huyu ni wetu bado, sisi tunampenda na amefanya kazi nzuri ndani ya boma hii. Nyumba mnayoona ni safi, vyombo anaosha vizuri. Natumai umepata mke mzuri.
Na asisahau, umejua huyu dada ni mtu wa kujituma.
Aha.
Na mimi kama Bakari, watu ambao wanajituma siwezi wapea kwa wale ambao pia wajituma. Natumai wewe pia unajituma.
Najituma vilivyo.
Unachapa kazi.
Nataka kusema nawashukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kuja hapa.
Karibu.
Kwa kweli nimempenda sana Clara. Na ni juzi tu nilimwambia kwamba ningependa kuja kwao ili niweze kujitambulisha, ili ndiposa mnijue vizuri.
Ndio kweli.
Mimi nataka kusema kwamba nampenda Clara sana na naahidi kwamba nitamtunza vizuri. Vile nitamtoa hapa, hivyo ndivyo tutaishi na yeye.
Kakangu Bakari, niseme kwamba Eugene ni rafiki ambaye tumejuana naye muda mrefu, na kikweli nimemjua ndani na nje, na naamini kwamba anampenda Clara, na naamini kwamba atamtunza kwa sababu hilo ndilo ambalo tunalihitaji katika jamii ya leo, kwa sababu heshima
Kweli. Ya upendo naona tu hadi kwa macho.
yani kaka mzuri tu.
Na unajua kama mila na desturi wanasema ukienda kusalimia watu, unajua wanasema mgeni njoo mwenyeji apone.
Yeah.
So ningeomba kama unajua wanasema mkono mtupu haulambwi.
Ndio.
So mnaweza tuachia nini?
Kwa hilo tumejipanga, kaka Bakari, kweli ni desturi na pia ni mila kwamba hatuwezi kuja bure.
Naam.
Kwa hilo naamini kwamba tutakutana, tutaandikishana, tuone hali inakuwa namna gani, kwa sababu hatungebeba mzigo.
Naam.
Wajua katika karne ya hii ama karne ya sasa lazima kuwe na ule utaratibu haswa.
Naam. Ni vizuri Yohana.
Ndio.
Tutazungumza ndio tujue.
Ndio.
Naam.
Nafikiri kikubwa ni kutupatia tu kutuunga mkono kwamba kikweli dada Clara atakuwa wa kwetu sasa, ili kwamba tukirudi nyumbani turudi na majibu ambayo ni sahihi.
Pia ni
Kango Bakari, nashukuru sana kwa kunikaribisha na kuhakikishia kila kitu natekeleza.
Naam. Shukrani sana. Naam.
Haya.
Na mimi pia nimeshukuru kwa kuja kwa familia yetu.
Nashukuru.
Nimeshukuru sana.
Kaka Bakari, nami niseme kwamba asante sana.
Naam. Shukrani sana.
Kikweli asante sana kwa kunikaribisha.
karibia jihisi nyumbani.
Mmekaribishwa tena. Naam.
Asante.
Asante sana. Dada Miriam, nashukuru sana. Asante sana. Kaka Yohana, Mungu awalinde jamani na hali zenu.
Akulinde pia.
Asante.
Ni naamini kuwa utamuongoza ndugu yetu kwa mawazo zaidi.
Kwa hilo hofu toa kabisa. Kuhakikishia 100 kwa 100.
Nashukuru.
Asante.
Asante. Tunawapa dada yetu ni wenyu sasa.
Asante.
Ay, jameni, hii ni ndoto gani tena? Yaani mimi Eugene kuunganisha Kafiri na mke wangu Clara kwenye ndoa? Ah, cha kushangaza sana. Yaani sisi wote tulikuwa tumefurahi. Lakini wacha ya ndoto yawe ndoto tu. Ah, Kafiri.
Eugene. Siku nyingi rafiki yangu.
Ah, siku mingi sana eh. Sasa mimi ndio natoka kazini.
Ninatoka kazini sio?
Kafiri unajua ni rafiki yangu kutoka zamani.
Wewe rafiki yangu wa muda mrefu tu.
Lakini kuna jambo ambalo limenitatiza sana na ningependa kukuambia.
Leta habari.
Unajua Kafiri, kuna ndoto ambayo niliota jana usiku na mpaka wa sasa sielewi.
Ndoto?
Can you imagine Kafiri? Mimi Eugene nilikuwa nawashikanisha wewe na Clara kama mke na mume.
Hebu acha utani ndugu yangu. Itawezekana vipi sasa? Mimi na Clara wako yule ukatuunganisha sisi kama mke na kama bwana na mke? Kivipi sasa? Inawezekana vipi ndugu yangu? Wewe rafiki yangu, wewe rafiki wangu wa muda tu. Hata unakumbuka ukichukua posa kwenye familia yake, mimi ndio nilikusimamia. Sasa mimi tena nitokee nikufanyie kitu kama hiki ndugu yangu?
Kafiri, wajua ndoto zingine.
Bwana, hiyo ndoto tu. Unajua usije ukaiamini ndoto sana, maanake unajua ndio nimeshangaa umechanganyikiwa kweli kweli. Ndoto ya ndoto tuiache ndotoni ndugu yangu. Unaona?
Sawa sawa basi.
Kitu kama hicho mimi siwezi kufanya, wewe rafiki yangu wa muda tu. Nitaanza vipi yani?
Najua huwezi nifanyia hivyo eh?
Si ndio?
Haya basi, acha mimi niende zangu kwa nyumba, wewe tutaonana.
Wewe fika nyumbani. Salimia shemeji.
Haya basi eh?
Safi ndugu yangu.
Kimoja.
Haya.
Babe. Uko wapi kwani? Harakisha harakisha maanake utachelewa. Sawa? Ujue kesha inahitaji watu ambao wachelewi.
Aha. Ah, sawa basi. Na unajua unajipodoanga karibu wakati wote. Tafadhali harakisha.
Si nilikuwa nakwambia kuhusu kesha.
Harakisha usichelewe kesha.
Yaani masaa imesonga na sitaki kuchelewa.
Sawa, ni muhimu.
Hii kesha ni muhimu sana kwangu.
Ah. Alafu si utaniambia venye kutakuwa.
Nitakwambia, lazima nikuambie.
Sawa.
Niko very sure hiyo kesha itakuwa sawa sana.
Ah, basi jikaze, jikaze, harakisha.
Alafu hadi kuna huyu pastor anatoka Tanzania anakuja kutuhubiria.
Eh, Pastor, Tanzania.
Anatoka Tanzania, anajulikana na ponya magonjwa.
Ah. Hey, wacha basi watu wakaponywe basi.
Kabisa babe.
Eh.
Mambo ya Mungu haitakangi mchezo.
Ni kweli, itaki mchezo. Ah.
Alafu pia kuna huu mwingine, sijui kama unajua Pastor Mtungu, unamjua?
Mhm. Sitamtunga. Huyu mweupe huyu.
Najua lazima ukuwe umemsikia.
Pia kwa huko?
Pia huyo anakuja. Like watu wenye wanakuja huko babe. Hey.
Ah, sawa sawa. Nimekuambia wacha.
Watu wakubwa. Watu wakubwa na wazuri.
Wacha basi wagonjwa wakaponywe.
Na wenye hawajaokoka waokoke leo, si ndio babe?
Wenye wako na akili mbaya pia waponywe. Waongo pia watatuliwa.
Lazima waache hizo pepo babe.
Ndio mapepo yote itolewe.
Hii kesha tumekuwa tukingojea.
Hata mimi nimekuwa nikingoja lakini singeweza kuenda, lakini ni sawa tu.
Si unajua kuna next time.
Ah, utaniambia next time. Ah.
Babe, si hii nguo iko sawa?
Ah, iko sawa lakini babe, si imekunjana kidogo, enda at least upige pasi kidogo, sawa?
Enyewe nipige pasi alafu nivalie.
Uvalie uende kanisa, watu wakaponywe.
Lazima tukue smart babe, ni church.
Lazima ukuwe smart kwa sababu wale watu ambao wanafanya vitu mbaya mbaya, hazijulikani, pia wanafaa pia waombewe, kila kitu tu.
Wataombewa babe leo. Leo lazima waombe. Acha nipige pasi alafu nivalie.
Sawa? Harakisha watu wakaombewe. Watu wakaponywe, wakaombewe.
Babe, niko sawa sasa.
Aha. Eish.
Niko poa?
Upe nuka kidogo. Aya, bas.
Niko sawa?
Uko sawa?
Sitaki kuchelewa hii kesha.
Aha.
Wacha tu mimi niende alafu tutaonana baadaye.
Sawa sawa, ina shida. Sawa?
Nitakwambia babe.
Sawa.
Si ubaki salama.
Ah, sawa, mimi niko sawa.
Bye.
Ah, enda poa.
Okay.
Ndio manake. Ni Clara ameweka wapi soda? Kuna baridi hivi. Yes.
Ni miss kweli.
Si unajua tu, unajua ni siku nyingi sana hatujaonana unajua.
Hey, yenyewe ni siku mingi babe.
Niambie.
Imekuwa tu sawa.
Alafu mwenyewe mtoto mzuri unapendeza sana sana yani. Tabasamu, mtoto mzuri, mtoto kuha, mtoto roboti yani.
Na si unajua kuwa mimi ni wako, lazima nipendeze.
Mimi najua, unajua ndio kila siku mimi nakuambia kwamba mimi nataka tuingie. Yaani nataka uingie kwangu nikuoe.
Babe, muda kidogo tu.
Sasa muda utafika lini babe?
Alafu tutakuja kuishi pamoja.
Unajua mimi nataka furaha pia kama mwanaume yeyote.
Si unajua nitakupa furaha ambayo unataka. Kwa muda kidogo tu.
Hebu ngoja kidogo. Unahitaji labda chai au vipi? Chai.
Chai.
Naona kuna baridi kidogo, si ndio?
Ya, chai ya.
Waiter. Nipatie chai ya watu wawili na andazi moja moja tafadhali.
Pia nitakuwa na pesa mingi. Ndio ujue pia watu wana tamaa ya pesa.
Alafu
Nani?
Hatujui kukwambia inapenda kuonana babe.
Kuna gari ya mkano.
asante. Baridi imekuwa nyingi kweli kweli, yani ukinywa chai nafikiri kwamba hali itakuwa shwari, si ndio? Yeah. So anything for you. Kunywa chai, ukitaka samaki baadaye, simamia unapika samaki. Atakuletea samaki. Asante sana bibi. Alafu utakuletea ndazi moja moja. Ladies first. Alafu leo unajua kuna kitu kimoja mimi nimekuja kugundua leo kwamba hao watu wanaitwa Eugene, yani watu wajinga kweli kweli.
Yes, babe. Aha. Tunaitwa Eugene babe ni wajinga kabisa.
Unajua mimi sikujua kama ni watu wajinga kiasi hichi.
Kwa hivyo pia umegundua.
Yaani hebu ulimwambia tu kama unaenda kesha alafu yeye akaamini tu, sio?
Watu ambao wanaitwa Eugene babe ni wajinga kabisa. Nilimwambia hakuwa na tatizo lolote. Aliamini kuwa nimeenda kesha.
Unaona? Mimi nakuambia kwamba ndio maana nataka tuishi sisi wote ndani. Yaani nataka tuishi pamoja.
Na babe nakuja kuishi na wewe. Kwa muda kidogo tu.
Hapo sasa. Yaani kwa hilo mimi nakuunga 100% kwa 100.
Aha.
Na kama kuna 150%, mimi nakuunga 150%.
Babe.
Wewe mtoto mzuri. Nani asingetaka kupata mtoto kama huyo jamani? Bebe mzuri ujue.
Na si unajua pia mimi nakupenda babe.
Kunywa kunywa kunywa.
Alright.
Feel free. Ukitaka samaki, ukitaka chochote. Yaani wewe kula tu. Bill mimi nitalipa. Mimi kafi. Yaani hapo sasa. Hebu naomba mkono. Naomba.
Well, well, well. Kafiri. Rafiki, eh? My brother. Uko sawa? Na wewe, Clara. Babe. So this is the church, si ndio? Nijibu, this is the church and this must be the praise and worship choir. Si ndio? Ni mandazi tu. Ni mandazi tu, mandazi, mandazi, eh? Yaani mapenzi yangu uliona nalinganishwa na mandazi, si ndio? Kunywa chai. Kunywa. Kafiri. Unakumbuka leo jioni nikikuelezea ile ndoto fulani? Unakumbuka? Hata usiniambie. Mimi mwenyewe nimejijazia. Mapenzi ya chai na mandazi sio mimi. Kunywa chai.
Lakini wewe rafiki yangu
Kunywa chai. Haifanyi nini? My best friend. Kafiri. Kunywa kunywa tu hapa. Kunywa. Mwakunywa kwa kunywa kwa kunywa. Na kwa kula tu kama mandazi, si ndio? Kwa kula kula tu. I guess ulisikia Clara ni mtamu kama mandazi, eh? Kafiri. Sasa kwa maana umeona Clara ni kama chai na mandazi, mchukue ni wako. Sawa sawa? Sawa?
lakini ndugu yangu, wewe rafiki yangu wa muda tu Eugene.
Hey, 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 hey. Rafiki mimi na wewe haiwezi.
Lakini Eugene, wewe rafiki wangu wa muda tu ndugu yangu. Tafadhali.
Hey, don't touch me.
Kafiri. Lakini uliniahidi kuwa utaniacha. Kafiri.
Just forget about me. Go and take your YouTube.
Uliniahidi. Babe, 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 you promised.
Forget about me.
Babe. Kafiri.
So I have just discovered that sometimes we may be in a relationship but not in love. And some of us may be in love but not in a relationship.
Babe.
I love you.
Tell
I'm thinking of you. Just sawa.
babe, kweli.
Kwani uniamini?
No, I trust you.
Alafu babe, there's something I want to tell you. Listen.
Yes, babe.
I want to tell you this deep down from my heart that I love you and I'll never accept anything to come between us. Okay? No matter what. Nakupenda.
Babe. And you know that I love you too. And I want you for a lifetime. I don't want anything to come in between us. I want to live with you and love you all the days of my life. All the days of my life.
I love you. We are like birds, and the only way we can be free is by flapping our wings and fly to a place where our hearts don't commit any crimes.